Sasa baby, mbona nifanyie hivyo?
Unafanya nini?
Yaani kikweli baby, mimi siamini kama unanipenda.
Sasa uamini kipi jamani? Eh? Kama kuniita mara kwa mara unaniita na kuja. Unataka nikuamini vipi yani? Maana sikuelewi, kila siku uamini uamini.
Sawa, unaweza ukawa unatoka kwako na kuja kwangu, ila sasa yani ule ushirikiano wako mimi siuoni.
Sasa unataka nionyeshe ushirikiano gani kuwa uamini kuwa nakupenda? Eh? Unajua sikuelewi, kila siku unaongea mambo hayo. Sikuelewi.
Lini mimi nitapata penzi lako? Lini mimi nitapata penzi lako?
Penzi? Yaani kuhusu hilo kwanza tusubiri. So, yani tumejuana juzi tu alafu leo tufanye kitu kama hichi kweli?
Kwani sana sana wewe unahofia nini?
Tunakurupukia hili jambo unajua.
Hapa mtaani mimi ni mjumbe, ni maarufu.
Sikatai maarufu, lakini kumbuka namilikiwa. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu hili jambo.
Hakuna skendo yoyote ambayo mimi ninayo hapa mtaani. Na maana kama nina skendo mbaya wewe ungeweza kuisikia.
Oya wewe. Ah, mnajichukulia nini? Unajichukulia mwanangu mdosi wa kusini, si ndio?
Subiri basi nakuja.
Pole. Cha, tunajua tena.
Ah, mdudu. Niambie bibi yangu.
Oya, sikiliza. Mimi sitaki kuongea sana wala nini. Mimi nimekuja kwa ajili ya vumba langu.
Hilo wala sio tatizo ndugu yangu. Yaani hapa yani hapa na kiela fulani kidogo. Nitaka yani hapa baadaye tumekutana hivi. Hebu ni subiri nikurushie hii hela hii.
Unajua mimi masuala ya kuzungushana zungushana au sio mwanangu, umelewa? Mimi si mind au sio mwanangu? Na kama issue yako mimi mwanangu nishakuwekea sawa na goma ndo kama vile mwanangu unajichukulia nini namna gani mwanangu, wewe muhindi au sio mwanangu, umeshakamatia. Umelewa mipango yako wewe nini mwanangu, nishakufanikishia.
Jua ushanifanikisha.
Sasa leo habari au sio za mwanangu za milolongo milolongo mingi sipendi au sio? Mimi nataka vumba langu. Baya.
Wewe ni ndugu yangu. Mimi na wewe hatuwezi kugombana kabisa. Yaani hapa hii hela ndogo tu nataka nikugee, then ndani ya hizi siku mbili tatu nitakuwezesha hilo bakia ndugu yangu. Tusigombane kwa sababu
Baridi, wewe si una mzigo humo umesema? Baridi hakuna noma, fanya hivyo. Ila hiyo uliokupolewa ubaki hiyo mwanangu sitaki tena sijui masuala mengi umenisoma, mimi sipendi.
ndio maana nakwambia wewe ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu tena mkubwa. Mimi na wewe hatugombani bwana. Mimi ni ndugu yangu, hatugombani kabisa. Nakutumia hela hapa sasa hivi. Sasa tunafanyaje?
Kwa bado una lile tu.
Ningefanya hata michakato ingie basi hapo ndani.
Tukaingia ndani kufanya nini tena?
Kwani hujui kitu na mpenzi wako akiingia ndani anafanya nini?
Kwani si hapa panatosha jamani, unataka tuingie ndani tukafanya nini?
Kweli hapo mimi ndo naamini kweli wewe unipendi.
Mimi nakupenda jamani.
Yaani ingekuwa unanipenda usingeweza kuniwekea vikwazo vyote hivi.
Yaani nimekwambiaje? Nimekwambia subiri, sio tuko tunakurupuka tu. Kwa hiyo nataka mimi uamini kwa nakupenda tufanye kitu hiki. Si ndivyo?
Kwa sababu mimi sio kitu na dada yake, kwa sababu kitu na dada yake wakikutana basi wanafanyaje? Wanasalimiana wanaondoka. Kwa hiyo ina maana si mapenzi yetu tutakuwa tukikutana hivi tunasalimiana, tunapiga story basi kila mtu anajua yake kweli.
Kuwa na subira sawa. Mtu anaweza akapita hapa akasikia mambo ya kupenda penda. Unafikiri mtu akipita hapo akisikia mambo yake akaenda kumwambia mume?
Mimi naamini upendo haujifichi. Na maana hata mtu akisikia tunaongea masuala ya mapenzi, siamini kama kutakuwa na tatizo lolote. Sasa Bwana Sharukani, mimi nimekuita hapa. Unajua mimi na wewe tuna undugu wa muda mrefu sana. Yaani katika mtu ambaye ni ndugu yangu hapa wa kwanza lazima nimtaje Alwatan Sharukani.
Sema mimi na wewe tofauti yetu, wewe mweusi mimi mweupe.
Unajua sisi binadamu tumeumbwa na shida. Inaweza ikawa shida ya kwako, inaweza ikawa ya kwangu, ila mimi na wewe tumesaidiana sana katika matatizo yako. Ulikuwa unanishirikisha mimi kama mjumbe wa mtaa huu, na japo mimi ndo nimekusaidia sana. Nimekusaidia sana wewe. Ila unajua ndugu yangu, hapa kuna mambo kidogo hayajakaa sawa hapa. Kuna mambo kidogo hayajakaa sawa.
Sasa usiongee sana ndugu yangu. Hebu niambie una matatizo gani na una shida gani mpaka umeniita hapa kwako? Twende kwenye point, una matatizo gani? Au umeshapigwa wewe kama ninavyopigwaga mimi? Maana mimi napigwa.
Kupigwa hapana. Labda wewe ndio upigwe, ila sio mimi.
Mimi sikatai, mimi napigwa kweli. Napigwa.
Tena sio kupigwa tu, nishakabwa, shabakwa. Shabakwa. Eti kubakwa, kukabwa.
Mimi bana nilikuwa nina shida, uniazime pesa
Shingapi?
kama laki moja tu.
Ngoja nicheke kiadui. Mimi nijua yasema milioni, kumbe laki. Laki moja mimi ninayo, hela ndogo tu hiyo. Yaani wala sijali, yaani laki moja umepata laki moja. Labda uzungumze kitu kingine, lakini laki moja umepata. Wewe ni rafiki yangu bwana, umeshanisaidia mambo mengi sana. Wewe unadhani mimi na familia yangu sasa hivi na wale wake zangu wawili bila wewe mimi ningedumu nao wale? Wewe umenisaidia mengi, naendelea kunisaidia. Mungu ndo atakulipa. Mungu ndo atakulipa mpaka kiyama, ndo utakuja kulipwa wewe.
Yaani ukiachana na ujumbe, sisi binadamu kwanza inabidi tusaidiane.
Bali tusaidiane.
Maana sio kwamba nakusaidia eti kwa sababu mimi mjumbe. Hata kama nisingekuwepo mjumbe bwana Sharu lazima ningekusaidia. Mimi na wewe ndugu bwana.
Kwa hilo sijali, mimi laki moja nakupa. Ila pesa yangu nakupa kwa masharti. Hela yangu naitoa sehemu ambayo nilikuwa nimeshaiwekea bajeti na kuja na kukabidhi wewe. Na kitendo cha kukabidhi wewe ili kuirudisha pale inahitaji katika siku mbili siku tatu wewe umeshanirudishia.
Hilo wala usijali.
Na la pili sasa, pesa yangu usije ukaja kuifanyia zinaa. Si umenielewa eh? Usije ukaifanyia uzinifu hela yangu. Maanake mimi shekhe mkubwa na wewe mwenyewe unajua kama mimi ni shekhe. Na Ramadhani inakuja, kuli hela yangu nitoke ni mambo ya zinaa ni hatari.
Bwana Sharukani, mimi na wewe tunajuana kwa muda mrefu sana.
Na mwezi wa Ramadhani huu hapo nakaribia. Kwa hiyo usije ukatumia hela yangu kwenye mambo ya zina.
Na kukopesha.
Sawa ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Oya. Oya.
Bwana Mdudu. Karibu bwana, karibu kunao kwanza hapa. Si unajua corona sasa hivi. Niambie bwana Mdudu.
Oya. Wewe moya. Kuhusu mzigo wangu vipi?
Unajua ukiona umenawishwa jua ndani kupo vizuri. Umeona? Ukiona umenawishwa jua ndani kupo vizuri. Siku ya leo amekuja bwana Sharukani hapa, nimempiga kizinga cha laki 1. Nikasema hapa ndugu yangu Mdudu, hii pesa nampelekea yote kwa mambo aliyonifanikishia. Umeona? Mimi na wewe hatugombani.
Ujue mimi mwanangu, mlolongo mlolongo mwingi au sio? Au maneno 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 mengi mimi sipendi, umeelewa? Umenisoma? Mimi nimekuja hapa, mimi nataka hela yangu.
Sawa. Naelewa unanidai. Ila ndugu yangu tusigombane kwa sababu ya vitu vidogo. Yaani leo bwana Sharu katoka sasa hivi hapa. Nimempigisha porojo, nimempigisha porojo. Kanipa 100,000. Hivyo hapa nataka nikupe hii pesa, then ndani ya hizo siku mbili tatu hapa mambo yangu yakikaa sawa na kumalizia ilobakia.
Mimi ujue malongolongolongo sijui ya watu kunitajia tajia tajia watu wengine au sio mwanangu, mimi hizo mimi hazinihusu. Umeelewa? Mimi nachotaka nataka mzigo wangu. Umenisoma? Nigee mzigo wangu mimi nisepe. Umeelewa? Wewe kama mpango mzima mimi nishakukamilishia, umeelewa? Goma lile pale sasa hivi unalikamatia. Umenisoma?
Kwa hiyo sasa mimi ukiniambia sijui longo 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 hivi, wewe kama mpunga unao hapo, mimi nitie mpunga wangu, mimi nijisangalai.
Basi naomba nikuombe ndugu yangu. Naomba nikuombe radhi sana. Nikupe hiyo 100,000. Alafu ndani ya hizi siku mbili nafanya michakato yangu na kumalizia hiyo iliyobakia. Mimi na wewe hatugombani.